Kilio hiki mheshimiwa,
Ulisema ukweli gani ukapanda kwenye defender?
nilisema ukweli kutokana na tumeambiwa mgogoro umeisha, lakini sisi kama wanakijiji tuliopeleka tatizo la mgogoro hatujaambiwa, lakini tunajaribu kumwambia aliyesema mgogoro umeisha, umeishaje? Akaniona namfundisha kazi akanipandisha kwa defender.
Alisema nani?
Mheshimiwa DC wa wilaya ya Mkuranga Gilbert Sanga.
DC yuko hapa. Mheshimiwa DC, haya eleza huo mgogoro uko wapi? Alafu watu nawapandisha kwenye defender. Haya.
Nashukuru Mheshimiwa Rais. Mgogoro huo ni kweli upo, ulikuwepo na swala lao lilikwenda mahakamani na mahakama ikasimamia na ikatenda haki. Siku hiyo huyu ni kweli nilimchukua, tulikwenda kwenye mkutano kuelezea shughuli za maendeleo ya wananchi. Alipofika pale akaanza kuanzisha vurugu, kuvuruga mkutano wa kuzungumzia shughuli za maendeleo ya wananchi. Ni kweli huyu nilimchukua nikamweka kwenye gari mpaka mkutano ulipomalizika.
Ule mgogoro umeishaje?
Ule mgogoro ni kesi ambayo waliipeleka mahakamani na swala lenyewe lilimalizika mahakamani.
Ardhi na ukubwa gani?
Ardhi ile ilikuwa na ukubwa wa ekari 1000. Wakati ananunua Ndio.
Twende taratibu. Ekari 1000 amepewa nani?
Ekari, kwanza kabisa nieleze hivi Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Ardhi ile Mkuranga
Tusikilizane.
Mnunuzi alinunua ekari 1000.
Akanunua kwa watu gani?
Alinunua kwa ofisi ya kijiji. Ni miaka ya nyuma sana. Baada ya kununua,
Twende taratibu, nataka niuelewe vizuri.
Sawa.
Ofisi ya kijiji ilikuwa na eka 1000.
Wakati ananunua ilikuwa ni ekari 1000 ndizo zilizoandikwa kwenye karatasi. Wakati anakuja anapima ili apate hati, ndio ikaonekana zile ekari ziko 1750. Wakati anapima kule nyuma walipima kwa miguu. Alipokuja sasa anapima na vipimo ndio ikaonekana kuna ekari 1750. Ndizo hizo anazozisema hao wananchi.
Hawa wananchi wao wanadai hiyo ardhi ilikuwa yao, si ndio?
Hao wananchi wanadai ardhi hiyo ilikuwa yao, lakini hili swala lilishughulikiwa kwenye baraza la madiwani.
Wewe nisikilize, mimi ndio msimamizi wa ardhi, umenielewa?
Ndio Mheshimiwa.
Naweza nikaifuta yote hiyo hata kama walimaliza mahakamani.
Nashukuru
Ndio maana nataka nikijue tatizo liko wapi, kwa sababu najiuliza hapa Mkuranga mtu uwe na heka 1500. Je, wananchi wale walikuwa mle? Kwa sababu kwenye masuala ya ardhi mimi nayajua. Masuala ya ardhi yanasimamiwa na sheria namba 4 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99. Yanasimamiwa pia na matumizi bora ya ardhi ya mwaka 2007. Yanasimamiwa pia na sera ya ardhi ya mwaka 95 ambayo inazungumza ardhi ni mali. Ndio maana nataka nijue, kwa sababu katika masuala ya ardhi wapo watu wanakwenda wanachukua maardhi, wanakaa kwenye vikao fyeki na wenye viti wa vijiji, wanasaini, wanapata hati. Baadaye wanakijiji waliomo mle wanakuwa hawajalipwa compensation kwa mujibu wa kifungu namba 3G cha mwaka 99. Umenielewa Sanga?
Nakuelewa Mheshimiwa.
Ndio maana nataka nijue ukweli uko wapi ili kusudi nitoe maamuzi mimi.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Ardhi yote Tanzania nzima iko chini ya usimamizi wa rais, na rais wa sasa ni John Pombe Joseph Magufuli. Mkuranga oye!
Oye!
Mkuranga safi. Ndio maana nataka DC unieleze yule aliyeshinda mahakamani is fine. It's okay. Lakini ninachotaka kujua, je, kwenye ardhi ile aliyopewa hati wapo wanavijiji wanaokaa mle?
Kwenye ardhi ile Mheshimiwa Rais, wakati hili linashughulikiwa kulikuwa tayari kuna watu.
Aha, palikuwa na watu.
Kulikuwa na watu.
Wangapi?
Wale watu mimi wakati nahamia hapo na
hapa utamu ndipo unakuja sasa.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Aha.
Naomba nieleze Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Wakati mimi
nataka ueleze tu ukweli.
Naeleza
ukweli unamuweka mtu huru.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya.
Wakati mimi umeniteua kunileta Mkuranga, nimefika nikakuta lile tatizo tayari lipo na linashughulikiwa. Na nimefika nikakuta tayari hizo ekari zipo kwenye mgogoro zinashughulikiwa. Na alikuja hata mkuu wa mkoa kulishughulikia jambo kama hilo.
Sasa bwana, kuna wangapi wakazi wanaokaa kwenye ardhi hiyo ambao hawakuvamia lakini walikuwepo?
Ni zaidi ya watu 1126. Na mheshimiwa, labda nikwambie lile eneo yule Muhindi hakununua na alipewa kwa mikataba na maalum kupitia kijiji cha Vikindu.
Aliomba ekari 1000 na alipewa ekari 1000, lakini yeye kwa ujanja ujanja wake akazidisha, akachukua eneo la wananchi. Lakini pia ili swala si tangu mwaka 2015 mgogoro upo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndekilo alishakuja akatuambia baada ya mwezi mmoja atarudi. Mpaka sasa hivi mheshimiwa ni miaka 5 sasa inaisha, hatujamuona kijijini pale. Ni tatizo la muda mrefu mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Tumepita kwenye nyanja zote na imefikia hatua sisi tunaitwa wauni na viongozi hao waliowateua kwa ajili ya kutusaidia sisi. Sisi wanyonge tunaonewa, tunanyanyaswa. Mheshimiwa, tunaomba utusaidie, kero yetu ishe. Tunapigwa, tunafunguliwa kesi zisizokuwa na msingi. Kuna kesi ambazo hazina hata ushahidi, tunafungua kesi za jinai. Na ile eneo mheshimiwa halijaendelezwa, limewekwa pori. Dada zetu wanabakwa, pikipiki za vijana wetu zinaibiwa kwenye eneo hilo. Tunaomba msaada mheshimiwa, tusaidie. Tumechoka, mnanyanyaswa. Tusaidie mheshimiwa. Hapa kinachoongelewa hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na nafasi kwa matende mwenyewe ukaona eneo husika. Ni pori tu, hakuna mwekezaji. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie kwenye hilo. Tumenyanyaswa sana, tumefunguliwa kesi nyingi sana.
Haya,
Tunakamatwa Vikindu, tunapenda kufunguliwa kesi Kibaha.
nimekusikia. Kaa hapo hapo tu, tulia wala usilie. Ishu nyingine ya pili. Sio wewe tu, mpe mwingine. Haya mama njoo hapa, njoo hapa. Mumuache mama huyu. Njoo mama uzungumze. Hii ni uhuru, ni nchi yako. Mpe na huyo mama anayelia, mpe maiki. Usilie basi mama.
Kwanza mheshimiwa, pole sana na msiba. Tena na mimi nasikitika sana, ila mheshimiwa, mimi nina kero yangu yatoka mwaka 97, sio kwa Mkuranga.
Asante mama.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanita Pugulodi, lakini mheshimiwa, kila tukienda tunaambiwa kesho, kesho kutwa faili letu kwako limefika, sijui kwa waziri mkuu tumekwenda, kila sehemu tunaenda, lakini mpaka leo hatujafanikiwa. Sasa hivi juzi juzi tumeenda pale nani hazina, tukaambiwa muende waende wanani viongozi wenu. Viongozi wetu wamefuatilia mpaka leo. Nampigia simu hapa dada Stumai. Dada Stumai ananiambia sisi kule tunasubiria waheshimiwa wote wako huku,
Haya mama, nimekusikia. Wewe ulikuwa unafanya kazi, una madai yako tani.
lakini mimi sijalipwa bado. Baba, naomba utusaidie. Toka mwaka 97 mpaka leo tunaumia.
Haya mama.
Mimi nimetoka pale na TB baba. Baba, ninakuomba.
Mama, unazungumza mno, nimeshakusikia. Wewe mama ka msizungumze masuala yenu ya binafsi.
Na mimi
Nataka masuala ya jumla. Ya binafsi wapo mawaziri wanaohusika na kazi.
asante. Asante baba. Kwanza pole sana kwa kufiwa na kakaako.
Asante na wewe pole mama.
Mimi ninayo kero moja. Nimefiwa na mwanangu Esteria Mpagamye ambaye alikuwa ni askari wako. Alipata ajali kule huku Rufiji huku. Sasa alivyokufa mwanangu ndo nilikuwa namtegemea. Alijenga nyumba hapa Mkuranga. Alivyojenga nyumba yake Mkuranga kuanzia 2004 wakaoana na mwanamume wake 2009. Leo natolewa nje. Tumefikisha kesi mahakamani. Mahakamani juzi tarehe 3 mwezi wa 7. Hakimu amehukumu kwamba mmiliki wa mali ni mwanaume peke yake pamoja na mtoto wake, ameacha mtoto mmoja. Sasa ndugu rais, yule mwanaume alimbaka mtoto wake. Tumezunguka na kesi. CD huyu hapa nani? Mkuu wa wilaya anajua. Ndiye aliyechukua yule mtoto. Nikienda kwa huyu baba nionyeshe mtoto wangu, mjukuu wangu yuko wapi? Ananiambia siku bado. Nikienda tena nikituma ananiambia siku bado. Sijui mtoto yuko wapi mpaka leo. Na huyo mwanaume ni askari anafanya kazi Mkuranga. Wamemlinda. Kesi ya mtoto imeenda mpaka Rufiji, imerudi imekaa Mkuranga, sijui kinachoendelea. Ndugu rais, naomba nisaidie. Kwa hiyo nyumba nanitoa ni ya mwanangu mwenyewe, hali niliyemzaa. Nilikuwa nauza mchicha, namsomesha mwanangu, nikifungua hapa picha zangu zote zipo. Ndugu rais, naomba nisaidie, angalia picha zangu nilizofanya mwanangu.
Mwache. Hebu ionyeshe hiyo picha.
Hizi picha za mwanangu hizi hapa. Hii hapa nilikuwa nauza mchicha Kariakoo. Nilikuwa nauza mchicha Kariakoo, hizi hapa picha.
Haya mama.
Hii hapa picha anaitwa George James ya Mungu.
Huyo askari anaitwa nani?
Mwanangu Esteri amekufa. Mnamuona hivi, labi labi zote mlizotoa serikalini sikupata hata 100. Je, leo nafukuzwa ndani. Juzi tutaleta.
Aliyefukuzwa ni nani ndani?
Mimi ndo naye nifukuzwa ndani. Naambiwa nisikae hapo. Yeye ni mume wa ndoa.
Sasa si wamekusaidia mama, na yeye angekubaka.
Na aliwahi kunifungulia, aliwahi kubomoa, aliwahi kubomoa kitasa tukiwa ndani. Tulikuwa ndani na watoto, akatubomolea kitasa. Tukampigia Esteri, alikuwa bado yupo wapi? Alikuwa yuko Rufiji, alikuwa naomba nisaidie.
Haya mama, nimelisikia ile nani? Hebu chukueni namba za huyo mama.
Particulars zote. Hapa Mkuranga mambo mazito. Mkuranga oye! Naomba basi mwingine mwenye shida za hapa za jumla. Haya mzee, njoo hapa baba. Haya mzee, naona wanakushangilia kule waliokuwa wamekutuma vizuri. Zungumza kwa ufupi baba.
Sasa mimi nazungumza maneno kwa ufupi tu. Kwa jina naitwa Juma Kasim Pondo Monjaro. Nazungumza kifupi tu bwana, hapa dhulma imezidi. Dhulma iliyokuwepo hapa, mimi nilikuwa na pikipiki tatu. Sasa hizo pikipiki inafanyika hivi kule polisi, wakikamatwa madereva wanachukua pikipiki wakipeleka na ile nini kadi zake wanachukua zote.
Muache tu huyo mama, muache tu hapo hapo, hamna tatizo.
Umenielewa vizuri? Baada ya kuchukua zile, ina maana kwamba tumedhulumiwa.
Nakuelewa.
Ukidhulumiwa zinauzwa, sisi hatupati kitu. Ushahidi wa kutosha rais, twende hata sasa hivi tukaangalia kule, zimejaa, zingine zinaoza. Pikipiki zetu zimedhulumiwa, tunadhulumiwa. Mimi nimemwambia mkuu wa wilaya bwana pale kwenye mkutano, peleka kesi mahakamani unapomkamata mtu na pikipiki hiyo. Sisi tunadhulumiwa, zinauzwa, mnanyang'anywa kila kitu, inakuwaje? Mimi nishadhulumiwa pikipiki zote za wao.
Zinauzwa na nani?
Polisi ndio wanauza, wanaweka mnada, wanauza zote, haibaki hata moja. Na hivi zimejaa kule, ikifika muda fulani wanakusanya, wanauza. Ukienda kudai hawataki.
Haya.
Kesi kawaida ipelekwe mahakamani.
Sawa kabisa mzee. Unaitwa nani mzee nani?
Naitwa Juma Kasim Pondo Monjaro.
Haya, Kilimanjaro mumshikie namba yake uandike hapo. Mbunge, njoo nieleze kuhusu mgogoro wa ardhi.
Mheshimiwa Rais, kwanza pole sana kwa msiba mkubwa uliokupata na uliolipata taifa letu. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Mkuranga, na wakati nafika hapa nimesikia juu ya mgogoro wa ardhi katika kijiji cha Magodani. Mheshimiwa Rais, mgogoro huu